Sala leo hatuonekani na makafiri. Asi haingii msikitini, mabaniani hawaingii misikitini, mpaka tunaandika kwenye misikiti yetu not allowed to enter non-Muslim, ma masmuhu dukhul ay wahid lima muslim.
Msikitini. Naam. Naam, naam. Naam.
Kwa hivyo ibada hizi zote hawezi kuziona, si Maka kwenye haji wala kwenye sala wala kwenye siyam, ataona practical.
Vitendo vyako.
Hata hii aya iliyokuja simahum fi wujuhihim min athari sujud. Akthar ulama wanasema ay sifat tayyiba tudhhir fi hayati linsan, sifa nzuri zitoke kwenye mwili wa binadamu.
Hapo anazungumzia sio sharti kwamba iwe msikitini, lakini anaonyesha vitendo hivyo nje ya msikiti.
24 hour, dukani, kwenye wizara, kwenye kampuni, kwenye shamba, popote pale aonekane huyu ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ana unyenyekevu kwa Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalalu amma nawalu.
Biashara. Nimependa maneno fulani aliyesema mmoja katika wanaosema, Sheikh Khalfan Al-Adawi, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema kuhusu sala, anasema wa aqimi salata, simamisha sala.
Naam, naam,
Anasema sala inasaliwa msikitini, lakini athari zake zinaonekana nje ya msikiti.
naam. Allahu akbar.
Sala inasaliwa msikitini, lakini dhibiti kubwa ambalo linaifanya hiyo Qur'an ni nje.
Naam, msikitini,
Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema inna salata tanha,
nje, anil fahshai wal munkar.
sala itakataza machafu na maovu wapi?
Naam, nje nje, kwa sababu ndani ya msikiti humkuti mtu na gitaa wala saxophone wala trumpet wala vyovyote vile.
Nje ya msikiti. Naam. Hawezi. Hamna.
Kule unamwona kamata Qurani au misbah, kasujudu ama rukuu, ana au kamlilia Allah subhanahu wa ta'ala.
Au kamlilia Mwenyezi Mungu.
Mambo yale nje. Vipi watu waweze kumjua nani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu wapate kumjua nani Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu.